Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Sarah. Sasa Sarah bwana amekanusha na kusema kwamba bado hajapewa talaka na anasema kwamba Harmonize ni muongo. Kuliko kwenda kudanganya umma hadharani kwamba ametoa talaka, ni bora angekaa kimya kama angekuwa hana jambo la kuzungumza. Sasa jamani, hii movie ya Sarah na Harmonize sijui itaisha lini, kwa sababu tunashindwa kuelewa. Sarah anakuja anazungumza hichi, Harmonize kwa upande wake anazungumza hichi. Sasa ni kwamba hawa watu bado wanapendana, wanashindwa kueleza umma ukweli, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa maana wanatuacha njia panda kweli kweli. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa trending sana ni jambo la Harmonize kuweza kuthibitisha kwamba amekwisha kumpatia Sarah talaka yake, na amethibitisha akiwa katika kipindi cha Leo Tena cha pale Clouds FM, akazungumza akasema, alipoulizwa na watangazaji kwamba vipi kuhusiana na Sarah, kwa sababu alijitokeza hadharani akadai talaka yake na akasema hujampatia. Harmonize kama vile akawa anayumba yumba sana, akachelewa kujibu, lakini mwishoni alithibitisha kwamba tayari amekwisha mpatia Sarah talaka yake. Kwa hiyo Sarah yuko huru kuendelea na maisha yake mengine. Sasa baada ya ile interview kuisha, Sarah bwana alikuja kupitia Instagram page yake akaandika jambo ambalo limezua gumzo na kuona kwamba kwa hiyo Harmonize amedanganya. Sarah anasema bado hajapatiwa talaka kwa mujibu wake, na anasema Harmonize ni muongo. Sasa hapa tunashindwa kuelewa kwa nini Hamo amejibu kwamba amempatia talaka, alafu Sarah anakuja kukanusha. Hawa watu bado wanapendana, ni vile tu kuna kajala katikati, ndio maana wanaona kama vile hawawezi kuweka wazi, kwa sababu huwezi kusema kwamba umempatia mtu talaka na hujampatia, na wewe Sarah huwezi kusema kwamba hujapewa, kumbe umepewa. Sasa tuwaeleweje? Watu wanasema eti Sarah ndo bado anamtaka Hamo, hajataka kumove on, sijui nini. Comment zimekuwa nyingi sana, tutajaribu kupita nazo, lakini wacha kwanza nikusomee kile ambacho Sarah amekiandika baada ya Harmonize kuweza kusema kwamba alikwisha mpatia talaka. Sarah kupitia Instagram page yake ambayo anatumia Sarah_tz aliposti picha yake na kuandika, "Why people say lies? Sometimes it is better to keep quiet." Da, alafu akaweka zile emoji za kucheka kweli kweli kwamba kwa nini watu wanaongea uongo, muda mwingine ni bora kukaa kimya. Da, akaa ameandika vile kwamba kwa nini watu wamekuwa wakiongea uongo. Muda mwingine kama huna jambo la kuzungumza kuliko kuongea uongo, ni heri ukakaa kimya. Hiyo ndiyo posti ya Sarah ambayo ameiposti kupitia Instagram page yake. Kuna mtu mmoja amekuwa naona akichat naye kupitia WhatsApp, aliweza kumfuata na kuchat naye. Alimtumia link ya kile ambacho Harmonize alikuwa akikiongea na akamwambia kwamba ni kweli Harmonize amekupa talaka? Sarah akajibu kwamba not yet love, we still on the case, case he just speak. Akasema ha, kwa hiyo ameongopa? Akasema yes, ni kweli amedanganya, hata mwanasheria wangu pia atakuja kuzungumza. Kwa hiyo Sarah amethibitisha kwamba bado kesi inaendelea na yeye kama Sarah anachojua bado hajapewa talaka. Kwa hiyo Harmonize ameudanganya umma kwa kusema kwamba amempatia Sarah talaka, kumbe bado hajatoa talaka. Hili jambo limeendelea kuwa zito, watu linawachanganya. Ndoa ya Harmonize na Sarah ilifungwa mwaka 2019 mwishoni, baada ya Harmonize kuondoka Wasafi, wakaamua kufunga ndoa, na ni ndoa ambayo kama vile ilichanganya watu kwamba imefungwa ndoa katika misingi gani, kwa sababu Sarah alikuwa ni Mkristu na Harmonize tunafahamu ni Muislam, na ile ndoa tuliona kama mashehe zikapigwa dufu, lakini Sarah alipokuwa akihojiwa alikuwa anasema hajabadili dini. Swali linakuja, Sarah hakuwa amekuwa Muislam, ile ndoa ilifungwa katika dini gani? Walifunga ndoa ya mahakamani, kwa mkuu wa mkoa, sijui kwa mkuu wa wilaya, zile ndoa kama hizo nadhani tumekuwa tukiona baadhi ya watu wanafunga. Na zile ndoa labda sheria yake kumpa mtu talaka ziko vipi? Tumekuwa tukijiuliza na tunakosa majibu. Lakini swali ambalo limekuja kwamba kwa nini Sarah ameendelea kung'ang'ania hili jambo? Kwa mujibu wake alisema anadai talaka yake ili talaka itakapotoka waweze kugawana mali, kwa sababu ndio makubaliano ambayo waliweka kati yake na Harmonize kwamba itakapotolewa talaka watagawana mali zote ambazo walichuma wakiwa pamoja. Umeona? Kwa hiyo kipindi Sarah na Harmonize Walipooana kuna baadhi ya mali ambazo walizichuma wakiwa pamoja. Kwa hiyo endapo Harmonize atampatia talaka Sarah, anatakiwa aweze kugawana mali zote ambazo alichuma akiwa na Sarah. Miongoni mwao ni nyumba, inasemekana kuna nyumba ipo Zanzibar, kuna nyumba nyingine mbili ziko Dar es Salaam hapa, lakini pia inasemekana kwamba na miradi tofauti tofauti, na miongoni mwa miradi ambayo Sarah ana pasenti yake ni record label ya Harmonize ya Konde Gang Music Worldwide. Kwa hiyo yenyewe pia inahusika, Sarah anahusika, kuna pasenti fulani aliiwekeza, na hata Harmonize alikiri kwamba baada ya yeye kuweza kutoka Wasafi kuna kiasi fulani ambacho Sarah aliweza kuchangia yeye kuweza kulipa zile pesa ambazo alikuwa anatakiwa azilipe Wasafi baada ya kuterminate mkataba wake na Wasafi. Kwa hiyo inaonekana ni gharama kubwa sana ambazo wataingia katika kugawana. Labda ndio maana Harmonize hataki kutoa talaka, kwamba atoe talaka wagawane mali. Watu wanasema kwa sababu Sarah ndiye ana kiasi kikubwa, Harmonize atabaki kapuku, kwa sababu hata kuna swali mtangazaji alijaribu kumuuliza Jose Mara, alimwambia inasemekana kwamba umeamua kumwacha Sarah baada ya kuona umekuwa tajiri, kwa sababu Sarah kuna vijipesa au mali fulani umeweza kuchuma naye. Harmonize akaruka hilo swali, kwa sababu hata swali la yeye kutoa talaka amezunguka sana. Kama umefuatilia story ambayo imetrendi na kuhusiana na Harmonize kutoa talaka, alizunguka sana mpaka kuja kujibu dahu ni kweli nimeandika talaka. Ilimchukua muda dakika kujibu hilo. Kwa hiyo Sarah amethibitisha bado hajapewa talaka, na anasema Harmonize ni muongo. Anasema kwa nini watu wanadanganya? Kuliko kuzungumza uongo ni bora ukae kimya. Kaa tu kimya kama unaona huna jambo la kuongea, kuliko kuongea kwa watu hadharani kwamba nimetoa talaka, kumbe bado hujatoa talaka. Sarah anasema bado kesi yao inaendelea na kesi ndio itakayozungumza. Yeye hataki kuzungumza sana, lakini ambacho alibainisha ni kwamba anahitaji waweze kugawana mali ambazo walichuma na Harmonize. Labda hili ndo limekuwa gumu kwa upande wa Harmonize. Da, hapa tunashindwa kuelewa tushike la nani na tuache la nani. Na hata kwa upande mwingine watu wanasema kwa nini anashindwa kumpa Sarah talaka? Labda hampendi Kajala ndio maana ameendelea kumng'ang'ania Sarah, anashindwa kumpa talaka yake. Lakini linalokuja moja kwa moja, jibu ambalo watu wamekuwa wakijipatia ni zile mali. Harmonize anakuwa muoga wa kugawana mali. Sasa tunashindwa kuelewa tushike la nani na tuache la nani. Lakini kubwa zaidi, endelea kufuatilia YouTube channel yetu, tutazidi kukuhabarisha kuhusiana na sakata hili litaendelea kutokea vipi. Unaweza pia ukaacha comment yako katika kile ambacho umemtazama Harmonize amekijibu baada ya kubainisha kwamba tayari amekwisha kumpatia Sarah talaka. Unaweza kudrop comment yako na hichi ambacho Sarah amekuja kutueleza kwamba bado hajapatiwa talaka, na anasema kwamba Harmonize ni muongo. Lakini pia big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante kwa komenti zenu. Bwana bwana, mmejua kuniweza.